Jeshi ya Nduthi, mnaona hapa, hivyo ndivyo tuliuza dunia yetu, tukauza Kenya. Tumeuza, tumepewa kila mtu 1,000. Kila mtu elfu elfu. Tumeuza Kenya, watu wa Nduthi. Mnaona tuko na uniform? Si mnaona magari imeanza kufika, ndio hii. Tumeiuza, tumeuzia Ruto, Kasongo amenunua. Dhao dhao, watu wa Nduthi. Noma.
Karibu tena mtazamaji, hapa ni Bonita Media. Kama kawaida, kwa majina naitwa Boniface Owino. Mtazamaji, kuna jambo ambalo ningependa nilizungumzie hapa kwa haraka sana iwezekanavyo, kisha nikupe nafasi kwenye sehemu ya maoni, nawe pia uniambie maoni yako ni gani. Wale watu ambao walikuwa wanalipwa hela na William Samoei Ruto kule upande wa Mount Kenya ama mlima, wameamua kujitokeza na kusema ile hela ambayo wanalipwa. Wakati ambapo wengine wanasema kwamba hela ambayo walikuwa wanalipwa ni pesa ngapi, wengine wameamua kabisa kabisa, haswa wana bodaboda wameamua kuenda mgomo. Wale wa Nyandarua wanasema kwamba wasipolipwa shilingi 5,000 kila mmoja, basi hawatakubali kumkaribisha William Samoei Ruto.
Okay. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo John Gathu, chairman wa bodaboda. Nĩ ithuĩ tuoka haha kwaria tũhana ta andũ a bodaboda tũrũgamĩrĩire kaunti ĩno ya Nyandarua. Tũkĩte wabici ĩno ya mũheshimiwa nĩ tondũ wa president nĩ tũĩ nĩ agoka rũciũ. Tũkĩte kũria kĩũria tondũ nĩ tũraigua kũrĩa kũngĩ president acera andũ a nduthi nĩ maraheo 5,000 rĩ, nĩguo kana tiguo? Nĩguo kana tiguo? Na tondũ nĩ tũĩ mbia citũ itineagwo gavana, ineagwo MP rĩ, twĩna ma MP merĩ tũrenda matũnengere mbia ci tondũ nĩ anengere. Wabici ĩno ya mheshimiwa rĩ, ithuĩ andũ a nduthi ndigwĩciria gwĩ kĩndũ tũngĩrahĩra. Gũtirĩ. Gwĩ kĩndũ tũngĩrahĩra? Rĩu nĩ tũrenda mheshimiwa oke nĩgetha ũmũthĩ ũyũ nĩgetha twaranĩrie tũmenye kana aheshimiwa arĩa angĩ makĩneo indo rĩ, we kana nĩ aneirwo kana ndanei. Angĩkorwo ndaneirwo rĩ, tũkĩmenye mbia citũ itioki. Ũguo rĩu ithuĩ andũ a nduthi tũtiũkĩte haha mbara, tũkĩte haha kuga atĩrĩrĩ, mheshimiwa witũ rĩ, tũtirĩ na kanya ga gũkamũthikĩrĩria rũciũ atangĩkorwo mbia citũ nĩ ekũre. Arehe mbia citũ rĩ, ithuĩ tũtirĩ na ũru nake tondũ nĩ tũĩ nĩ kũneana kĩ tũrarĩ o haha tũkĩrorera na rumoro kũrĩa kũngĩ mbia no tuonire igĩka atĩa. Tũtiũkĩte haha kwarĩrĩria maendeleo ihinda rĩrĩ, tũkĩte haha kwarĩrĩria ngiri cigana, ngiri cigana. Ũguo tũrenda manyitane matũrehere ithuĩ andũ 1,000 tũnyitanĩte wondi igĩrĩ na rĩu rũciũ nĩ tũkongerera wondi ya Ndũnyũ Njerũ, Mũrũngarũ na Njabini. Ũguo matũtarĩre mbia citũ twĩ wondi cio ciothe cigana ithano nĩgetha rĩrĩ matũne mbia tondũ nĩ anengere. Na ũrĩa ũĩ ndanetwo akarũgama e president atwĩre president Wanjikũ augire nĩ wanea mbia cia andũ aya ndwaneire. Nĩ president tũkaria na kĩ? Kana mũtikwenda tũkaria na president? Nĩ tũkaria na president? Ne president nake akinyĩrio ona ndarĩ ageithania na andũ a nduthi, no thirikari ĩno nĩ ya wana kĩ? Wana bodaboda. Ũguo rũciũ twenda gũkaigua guoko gwa president ona ithuĩ gũgĩtũgeithia na ageithie atongoria othe a bodaboda naguo na kĩrĩa areheire andũ a bodaboda rĩ eke atĩa? Na tondũ citũ ndaneanĩte nĩtũkaneo nĩ president naguo tũtige kwĩrwo tondũ indo citũ nĩtũregete kũneo na andũ.
Na nilisema hapa ya kwamba kama kuna mtu ambaye anapoteza, anatumia hela nyingi sana lakini ataenda kupoteza, ataenda hapa amepoteza kabisa, ni William Ruto. Kwa sababu gani nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu hii hela ambayo anaitumia kutafuta crowd, mara kulipa sijui nini, ni hela mingi. Tuseme kwa mfano, watu wa bodaboda ni karibu watu 100, na watu 100 unawalipa karibu shilingi 5,000 kila mmoja. Hiyo ni pesa ngapi? Hiyo ni karibu shilingi 50,000. Shaelewa? Hiyo ni karibu shilingi 50,000. Kwa sababu ukipa kila mtu 1,000 moja, na watu ukipa watu shilingi 5,000 na watu ni 100. Hiyo ni pesa ngapi? Alafu tuseme sawa jinsi ambavyo watu wa Nyandarua pia wameamua ya kwamba hawatakubali kupewa pesa chini ya shilingi 5,000.
Kirinyaga walisema kwamba hawezi kubali. Na unaona sasa hii ndio shida. Watu wa bodaboda huwezi ukafanya nao biashara ya siri na waende wakanyamaze kabisa. Hamna siku wanaweza kufanya hivyo kwa sababu wao wenyewe wameanza kulia wakisema kwamba wameuza Kenya.
Jeshi ya Nduthi. Mnaona hapa, hivyo ndivyo tuliuza dunia yetu, tukauza Kenya. Tumeuza, tumepewa kila mtu 1,000. Kila mtu elfu elfu. Tumeuza Kenya watu wa Nduthi. Mnaona tuko na uniform. Si mnaona magari imeanza kufika ndio hii. Tumeiuza, tumeuzia Ruto, Kasongo amenunua. Dhao dhao watu wa Nduthi. Noma.
Na nawaomba wale wanaenda kumsikiza, msikubali kudanganywa. Sisi tuliandikwa majina, tutalipwa, tutoke kwa soko, tuanze vitu yetu, hatukulipwa hata shilingi 5.
Niethira turacokere aria twari a Moi askari gusukuma kenda umba gwita mucemanio kaethira uti na right ciaku wi ugwe mwanadamu.
Na nilishangaa sana kuona wakati ule wakati umerundi ule wa President Moi alikuwa anafungiza watu nduka waende kwa kasi. Mimi kama hii ndimu yangu na usanga iliharibika neti 5 na hii ndimu ndiyo nakulanga.
Aririe wĩgiĩ thoko ĩno arokĩte kũrora rĩ, araugire ndahe contractor mĩeri 2 ahingũre hau nĩgetha ingĩrwo nĩ andũ. Ũguo araugire thoko thĩiniĩ, athiĩ harĩa nja wa thoko rĩ, arauga ndahe contractor na twaria nake mĩeri thikũ 90, ĩyo nĩ mĩeri 3. Ũguo noguo arokĩte kuga ũhoro wĩgiĩ thoko. President aume Nairobi oke auge ciugo icio igĩrĩ thĩinĩ wa thoko nĩ ahĩtĩtie.
Project cia barabara iria cireragwo cihingũrwo rĩ, nĩ project cia nuthu kilomita. Ũgakora barabara ta ya Vivo rĩ na Trojan rĩ nĩ ya nuthu kilomita ona ti njake.
Kĩrathi kĩrĩa arahingũrire haha na kĩoro rĩ, Kĩũnjũri no ahingũre. Ruto kuma Nairobi gũka nĩ arahũthĩrwo wana nĩ andũ ake.
Thengia ya ũguo maugĩte nĩmaronire wanangi mũnene wa mbeca cia mũingĩ harĩ ndege na ngari iria irokĩte na president na andũ ake.
Naweza chunga pesa ya watu aje, ukikuja na hizo ndege zote, gari zimetoka Nairobi na dereva peke yake, zitumie mafuta na ni pesa ya wananchi. Anatufinya, anatufinya na
President araumire na ndege 7 o kũrĩa araumire aroka ararandi haha. Project ĩrĩa tũrokire kũhingũrĩrwo ya mbere nĩ kĩrathi kĩmwe kĩa 500,000 haha. Gũkũ.
Wameuzia Ruto Kenya, wamepewa nguo, wamepewa reflectors, wamevaa. Ila hali tunajua vizuri kwamba Ruto naye alisema kwamba hatapeana hela. Jambo lingine mtazamaji, nimemsikia Kithure Kindiki akilialia akisema ya kwamba yeye kazi yake ilikuwa ni kumsaidia William Samoei Ruto, sio kumpinga. Yaani kazi yake si kuenda kinyume na William Samoei Ruto, bali ni kumsaidia William Samoei Ruto kwa kazi zake ambazo anazifanya kama msaidizi wake.
Huyo muungwana kuna watu wanamkejeli ati yeye ni yes man. Mimi nataka niwaambie, si Moi alikuwa yes man ya Kenyatta? Si Kibaki alikuwa yes man ya Moi? Si mimi nilikuwa yes man ya Uhuru? Kuna mahali iliharibika. Si mimi nilimheshimu Uhuru Kenyatta? Hata wakati mambo ilikuwa imeharibika, si nilikuwa nasema mdosi yangu? Si hiyo ni kutumia akili? Sasa wewe profesa, endelea na kazi bwana. Wachana na wale. Sisi tunakubaliana? Sisi tunakubaliana? So tuendelee namna hiyo kwa sababu ya muhimu. Kama ningekuwa natafuta mtu ya kupingana na mimi, si kuna watu ya upinzani ya kupingana na mimi? Iko haja ya kuwa na deputy president ya kupingana na wewe? Si mtu akitaka kupingana na rais aende upinzani ama namna gani? Na tuko na watu wengi ya upinzani, we are not short of people mwenye wanaweza kuendelesha mambo ya upinzani. So bwana naibu wa rais, nisaidie, hii kazi ni ngumu, nisaidie tusukumane ndio Kenya ibadilike, niunganishie hawa mawaziri, ma PSS, ndio kazi ya Kenya iweze kusonga mbele. Tumekubaliana watu wa Ngwene? Tumekubaliana?
Miezi 4 ambayo imepita, rais amenipatia kibarua ingine. Hiyo kibarua nimepatiwa ni ya kuwa msaidizi wake mkuu ama mtu yake ya mkono ya kumsaidia kazi. Ndio hii soko ambaye ameanzisha. Nirudi hapa after 2 months. Hatuwezi kungojea mpaka rais akuje hapa tena. Lazima turudi hapa na waziri, turudi hapa na PS, turudi hapa na governor, turudi hapa na MP, tuhakikishe ya kwamba contractor is doing the right job and the contractor is on course. Vile vile Mambo ambayo rais ametangaza hapa ya barabara, mambo ya maji, mwenye kufuatilia kwa niaba ya mkubwa wa nchi ni naibu wa rais. Sasa hii kazi ya heshima kubwa rais amenipatia. Ati sasa kuna watu nilikuwa nasikia hapo ati wakifanya mambo ya mizaha kwa ma TV na maredio, ati wananiita Mr. Yes Man. Simulisikia hiyo maneno? Ati Mr. Na mimi nikashangaa. Nikashangaa sana, hata nikafikiria hao ni watu aina gani. Nikafikiria, sikupata jibu. I don't understand what kind of people are these. Kwa sababu mimi vile naelewa, si nimesema vile nilikuwa nimeelewa kazi yangu ya security. Kazi yangu ya security ni kuwa frontline. You lead from the front. Where the terrorists are, you go there with the officers. Where the bandits are, you go there with the officers. Sio kutoa amri ukiwa Nairobi. So kazi yangu kama naibu ya rais, kuna watu ati wananiambia ati kazi yangu ni kuwa mpinzani mkuu wa Rais William Ruto. Hiyo ni kazi ya deputy president? Si hiyo ni kazi ya leader of opposition? Sikupinga rais ni kazi ya mambo ya leader of opposition. Mimi ni mkutu ya mkono msaidizi mkuu wa Rais William Ruto kukuamua maendeleo ya Kirinyaga, masoko, barabara, stima na maji. Wale wengine wanataka kupigana na rais, waingie upinzani, wapigane na rais huko. Si namna hiyo? Niendelee nisiendelee? Nisaidie William Ruto, nikuwe mtu yake ya mkono.
Of course tunajua jana alilia akiambia William Samoei Ruto kwamba apewe kazi nyingine. Yaani mtu anataka kujionyesha kwamba yeye anafanya kazi hadi anaomba kazi nyingine. Kwamba anasema kwamba mimi nipewe kazi niongezwe, yani aongezwe kazi azidi kufanya kazi. Unajua mambo mengine ambayo yanafanyika, mtazamaji, zingine unaketi chini unajiuliza kwamba haya mambo ambayo yanafanyika jameni, yanafanyika kwa njia gani na ni vipi tunaweza tukayazuia?